25 Agosti 1872 Livingstone akaondoka hapa kwenda Zambia akiwa na watumishi wawili wa Afrika. Mmoja alikuwa anaitwa Susi, mwingine Chuma, mmoja Mmakonde, mmoja Msudani. Walivyokaribia kijiji cha Chitambo kule Zambia, Livingstone punda wake alikufa na yeye Livingstone akawa ameugua. Hivyo wale wasaidizi wake Chuma na Susi wakatengeneza machela, tutaona humu ndani, wakaanza kumbeba. Walipofika kijiji cha Chitambo kule Zambia, Livingstone alikufa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873 akiwa na umri wa miaka 60. Alizaliwa 1813 akafa 1873. Baada ya kufa, wale wasaidizi wawili Chuma na Susi walipasua tumbo la Dr. Livingstone, wakatoa vitu vyote vya tumboni ambavyo vingeweza kuoza haraka, vikazikwa kule Chitambo Zambia. Ule mwili ukapakwa chumvi. Baadaye wakaanza kuanika kwenye jua, jua likiwaka wanaanika, jua likiwaka wanaanika, mpaka walihakikisha ule mwili umekauka kama vile samaki. Ndio ukabebwa kutoka Zambia mpaka Bagamoyo, siku 270, miezi 9. Mi kwa jina naitwa Hamisi Muhammad Kaloka. Hili jengo lilijengwa na Mwarabu. Huyo Mwarabu kwa jina aliitwa Saidi Salum Muhammad. Alijenga jengo hili mwaka 1857. Huyo Mwarabu Wanyamwezi walimpa jina la utani Muyomba Zelele, kwa maana ya msema kutwa. Alijenga mwaka 1857 kama kituo cha kukusanyia watumwa. Alikusanya watumwa kutoka sehemu mbalimbali kama vile Tanganyika Magharibi, Burundi, Kongo, Rwanda na kuwaleta hapa Tabora Kwihala. Baadaye kuwatoa Tabora Kwihala kuwapeleka Zanzibar kupitia Bagamoyo. Kule Zanzibar ndio kulikuwa na soko kuu la watumwa. Yule Mwarabu aliendelea na shughuli zake hizo za biashara ya utumwa kuanzia mwaka wa 1857 mpaka kufikia mwaka 1871. Huyu mzungu anaitwa Livingstone alifika hapa Tabora Kwihala akiwa na kazi ya kutangaza dini dhehebu la Anglican na kuchunguza vyanzo vya mito na maziwa. Baada ya Livingstone kufika hapa, alikaribishwa na Mwarabu Said Salum au Muyomba Zelele kwenye jengo hili. Madhumuni ya Said Salum kumkaribisha Livingstone, alifikiria angemshawishi ili washirikiane katika biashara ya utumwa. Baada ya Livingstone kukataa kushirikiana na Livingstone na Mwarabu, Mwarabu alimwogopa sana Livingstone. Matokeo yake yule Mwarabu aliondoka kwenye jengo lake hili kwa muda, akaenda zake Ufipa Rukwa, akamwacha Livingstone hapa. Wakati Livingstone yupo hapa, kule Uingereza wakawa na wasiwasi kwamba huenda Livingstone amekufa au amepotea huko Afrika. Gazeti la New York Herald liko hapa ndani likawatuma wazungu wawili kuja kumtafuta Livingstone huku Afrika. Wazungu hao wawili, mmoja alikuwa anaitwa John William Shaw, wa pili alikuwa anaitwa Henry Morton Stanley. Baada ya kufuatilia njia hiyo, walikuja kutokea hapa. Walipofika hapa, walipoulizia, waliambiwa Livingstone amekwenda Ujiji Kigoma kuchunguza chanzo cha ziwa Tanganyika kama vinahusiana na mto Nile. Hivi miaka ile hapo palikuwa na mji mkubwa kuliko kule. Hivyo magari kulikuwa hamna. Usafiri wao miaka ile walikuwa wanatumia punda. Tutaona kwenye makaratasi humu ndani. Hivyo Stanley na John wakaamua kumfuata Livingstone kule Kigoma. Wakiwa njiani kuelekea Ujiji Kigoma, huyu mzungu mmoja John aliugua malaria na kuharisha damu. Hivyo wakaelewana na Stanley kwamba John aliugua malaria arudi kwenye jengo hili. Stanley amfuate Livingstone kule Ujiji. Watakapotoka kule wamkute John hapa. John alirudi hapa kwenye jengo hili. Kwa bahati mbaya akazidiwa na ugonjwa, akajipiga risasi mwenyewe humu ndani. Wenyeji wakamfukia hapo kwenye kichaka kile, kwenye miti mikubwa mikubwa mbele ya mwembe. Huyu Stanley alienda mpaka Ujiji Kigoma na wakakutana na Livingstone tarehe 10 Novemba 1871. Walikutana kando kando ya ziwa Tanganyika chini ya mti wa mwembe.
Ule mwembe walipokutana Livingstone na Stanley kule Ujiji, kwa sasa hivi haupo, ulikauka mwaka 1927, ila kipande cha ule mwembe kiko hapa ndani, na kule Ujiji wamepanda mwembe mwingine na mshakuwa mkubwa tu. Baada ya kukutana wote wawili, Livingstone na Stanley walirudi hapa. Baada ya kufika hapa walipumzika kwa muda, wakaenda kuweka alama kwenye kaburi ya John na ibada ya mwisho, maana wenyeji walifukia tu wakaondoka nao, dini zilikuwa hazijaenea. Stanley alimshauri Livingstone warudi. Livingstone alikataa kwamba yeye anakwenda kuchunguza chanzo cha ziwa Bangweulu au Bemba kule Zambia. 14 Machi 1872 Stanley aliondoka Tabora Kwihara kuelekea Zanzibar kusubiri usafiri. Vyombo vyao vya usafiri kwa miaka ile vilikuwa vinategemea upepo, kwamba mwezi fulani upepo unaelekea wapi, mwezi fulani upepo unaelekea wapi. Livingstone alibaki hapa. 25 Agosti 1872 Livingstone akaondoka hapa kwenda Zambia akiwa na watumishi wawili wa Afrika. Mmoja alikuwa anaitwa Susi, mwingine Chuma, mmoja Mmakonde, mmoja Msudani. Walivyokaribia kijiji cha Chitambo kule Zambia, Livingstone punda wake alikufa na yeye Livingstone akawa ameugua. Hivyo wale wasaidizi wake Chuma na Susi wakatengeneza machela, tutaona humu ndani, wakaanza kumbeba. Walipofika kijiji cha Chitambo kule Zambia, Livingstone alikufa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873 akiwa na umri wa miaka 60. Alizaliwa 1813 akafa 1873. Baada ya kufa, wale wasaidizi wawili Chuma na Susi walipasua tumbo la Dr. Livingstone, wakatoa vitu vyote vya tumboni ambavyo vingeweza kuoza haraka, vikazikwa kule Chitambo Zambia. Ule mwili ukapakwa chumvi. Baadaye wakaanza kuanika kwenye jua, jua likiwaka wanaanika, jua likiwaka wanaanika, mpaka walihakikisha ule mwili umekauka kama vile samaki. Ndio ukabebwa kutoka Zambia mpaka Bagamoyo, siku 270, miezi 9 njiani. Baada ya kufika Bagamoyo, mwili wa Livingstone ulipumzishwa kwa muda wakati wanasubiri usafiri kwenye kanisa la kwanza la Roman Catholic kujengwa hapa nchini. Kanisa hilo lilijengwa mwaka 1868. Hilo kanisa lipo mpaka leo, ila halitumiki kama kanisa. Wamishonari wamefungua, kuna makumbusho yao iko pale. Mipango ya usafiri ilipokamilika, mwili wa Livingstone ulipelekwa Scotland kupitia Zanzibar. Baada ya kufika Scotland, wazungu hawakuamini kama ni Livingstone kweli, kwa sababu sura ilikuwa imeharibika baada ya kuanikwa kwenye jua kwa muda mrefu. Lakini Livingstone katika maisha yake akiwa huko Afrika alikamatwa na simba akavunjwa mkono akiwa Malawi. Ili wazungu wahakikishe kama ni Livingstone kweli, ilibidi wapasue kuangalia kwenye mfupa wa mkono kama kuna alama ya kuvunjika. Baada ya kupasua walikuta hiyo alama ya kuvunjika, wakaamini kwamba ni Livingstone kweli na akazikwa kule London. Kwa hiyo binadamu mwenye kaburi mbili ndio huyo Livingstone ana kaburi mbili. Kaburi moja iko Chitambo Zambia, kaburi ya vitu vya tumboni, na kaburi ya mwili iko London. Mwarabu alirudi hapa baada ya Livingstone kufa. Utumwa ulipopigwa marufuku duniani kote, Mwarabu akawauzia Wajerumani jengo hili. Wajerumani waliponunua jengo hili wakafungua ofisi zao za utawala kwa muda. Baadaye Wajerumani hao wakaona huu mji wautoe hapa kuupeleka kule uliko hivi sasa. Wakajenga ofisi zao kule karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa hivi wapo jeshi la wananchi wa Tanzania. Ofisi zao wakapeleka kule, hapa wakafungua kumbukumbu ya mzungu mwenzao Livingstone. Baadaye Mjerumani akaondolewa na Mwingereza. Waingereza nao wakaendelea kulitunza jengo hili mpaka kufika mwaka 1957 likawa limechakaa. Hivyo Waingereza wakalifanyia marekebisho mwaka 56, 57 likawa limekamilika. Akaja kufungua Governor Sir Edward Twining tarehe 25 Januari 1957. Mtamuona humu. Sio yumu governor mwenyewe kwenye picha. Na baada ya uhuru wa Tanganyika, serikali ya Tanganyika au Tanzania kwa sasa inaendelea kulitunza jengo hili likiwa chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii. Nimeenda taratibu taratibu, haraka haraka kidogo kwa sababu
Eh, sawa.
nitawapitisha haraka haraka, alafu mwalimu atawapa muda. Maana akiwapa muda mtagawanyika. Mwingine anaangalia hapa, mwingine anaangalia hapa. Mwingine, mmenielewa? Eh?
Tanzania, Tanzania, Na kwa moyo wote nchi yangu Tanzania, jina
Livingstone nywele zake ndio hizi hapa.
Oh.
Ah, nilisema mtapita kwa muda wenu.
Mtaona ehe, nywele za Livingstone.
Mtapita. Huko Ujiji Kigoma nimesema Livingstone na Stanley walikutana chini ya mwembe.
We, esikia maelezo.
Kipande cha mwembe hiki hapa. Huyo Livingstone nisema na kaburi mbili. Kaburi moja iko Zambia, kaburi ya pili iko London, nyuma ya kanisa hili. Hiyo ndio tunaiona pale juu. Kabla hizi nguo hazijaletwa kwa Afrika, watu wa zamani walikuwa wanavaa kama nguo. Hii ya kiume, ya kike tutaiona huko. Hii nguo ya kiume unafunika sikonge huko kwingine. Hii walikuwa wanafungwa watumwa, mguu moja, mguu wa pili, hapo katikati panakuwa na mnyororo kwa ajili ya kutembea. Nimeeleweka? Hii shoka kutoka hapa mpaka Bagamoyo kwa mguu, watumwa walikuwa wanatembea kwa mguu ni siku 45 mpaka Bagamoyo. Sasa wale walikuwa wanachoka njiani walikuwa wanauawa kwa kutumia hii. Tutaona kwenye picha. Huko kwenye picha tutaona. Ukichoka wanakuua. Hii walikuwa wanatumia Wanyamwezi wa eneo hili. Ila imepakwa rangi inaonekana kama imetengenezwa jana. Hii wafinyanzi walifinyanga mfano wa bata maji. Waliokuwa wanapaka chokaa humu walivunja. Humu kuna makaratasi yameenda kupigwa photocopy. Huu mnara ndio ule ulikuwa pale nje, sasa hivi haupo, wamechukua maandishi haya yamebandikwa kwenye ukuta. Haya maporomoko ya Victoria Falls yamechorwa na Livingstone. Hapo Ujiji Kigoma, pale kwenye msalaba Ujiji Kigoma, sehemu walikutana Livingstone na Stanley, wamejenga kumbukumbu kama hiyo. Hayo hapo ya katikati maandishi ya Livingstone. Haya.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Walivyokuwa wanavaa walivyokuwa wanavaa, unaona? Hapo wamulikie waone. Nyamwezi walivyokuwa wanavaa. Hii kwa sasa wewe. Hii kwa sasa ni kama CD za mtungu. Kwa nini sasa hivi mnaita kama vile CD? Kuna nyimbo zimo humo. Mateso ya watumwa. Haya makongo ya viboko. Ukichoka wanakukandamiza jiti, utaliona. Wanakumalizia wenzako wanaendelea. Umeona? Hapa watumwa wanakwenda Zanzibar. Hapa wamepigwa picha ndogo. Hapo sokoni, soko la watumwa kule Zanzibar, soko la watumwa.
Ndio nywele za Livingstone hizi.
Shilingi 50 Mwinyi. Shilingi 50. Shilingi 20 Nyerere.
Subiri.
Umeiona?
Bado tulie sehemu moja, anza kulala.
Shilingi.
Wewe mfupi ufuta kuangalia mbele yako mtu. Usitulie.
Huu unaitwa mlundalunda kwa ajili ya kutibu ngiri mshipa. Hii matambiko ya kimila kwa mtu anayezaa watoto wawili au watatu. Walikuwa na imani kwamba ukizaa mapacha wawili au watatu bila kufanya matambiko, wazazi wanaweza wakazulika kwa imani yao. Hii kwa ajili ya kusaga karanga ntwili. Hii inaonyesha watu wa zamani walikuwa wataalamu kwa kuchonga mwiko. Unaona mwiko kwa ubwabwa. Hiyo kiatu.
Mimi navaa paka gololi vizuri umeona?
Hiyo kiatu. Watu wanavaa sasa, kiatu anavaa kila walikuwa wanavaa miaka ile. Chuma ya kuangukia silaha za kienyeji. Utaangusha wenzako. Hapa mkalimani wa Livingstone, chumba cha kulala, alikuwa anaitwa Bombay. Hapa askari kiongozi, chumba cha kulala. Hapa nimewaeleza kwamba walikuwa hawana magari, walikuwa wanasafiri kwa kutumia punda, chumba cha punda.
Umeona ile hapo? No, tenga danki.
Hapa mpishi wa Mwarabu, mpishi wa Mwarabu, chumba cha kulala. Huku wamekarabati mwaka juzi. Hapo jikoni
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
wale watumwa wote walikuwa wakikusanywa wanaletwa hapa. Walikuwa hawapatikani wote siku moja. Wakipatikana watatu wanaletwa hapa, wane wanaletwa hapa, mpaka wafike 40. Wakishafika 40 ndio safari ya kwenda Zanzibar inaanza, kama ulivyoona kwenye picha. Wakiondoka 40, labda Zanzibar wanaweza kufika 35. Wakifika 35 wanauzwa 20, 15 wanabaki kwa ajili ya kubeba biashara ya kutoka pwani kuleta kubara. Wakati wa Livingstone, kwa sababu hakuwa na watumwa, ikawa chumba cha watumishi. Hapa walikuwa sehemu ya kuoga. Walikuwa na oga humu ni Livingstone na watumishi wake, Mwarabu na watumwa viongozi.
Mtumwa wa kawaida haogi humu, anapewa kwenye madimbwi kwa wiki mara mbili. Unaweza ukachungulia, unachungulia mmoja, mtaumizana, unachungulia unatoka, unachungulia, usikae sana humo, kuna harufu ya popo, unachungulia unatoka. Matumwa ambayo mabauza mawili yanakaa hapa, amenyapala. Wakiweka vurugu mle, ndio wanatoka na mabauza kwenda kuonyesha mkongojo.
Wewe unakaa mbele ya kamera.
Bana, mimi kwanza kama wanapiga picha.
Haya, sasa wewe sikiliza, babu anasema tayari muda wa kupiga picha. Sehemu ambayo umeona ninafaa kupiga picha, piga picha. Alafu bado